Gilly Bonny Online TV.
Baadhi ya maeneo tumewashika watu ambao wanauza pia au kutengeneza mifuko ya plastiki. Niwasihi na kuwaomba waandishi wa habari na vyombo vya habari tushirikiane kwenye hili upambanaji. Lazima tupambane kwa pamoja kuhakikisha wale wote wanaozalisha, wanaosambaza na kuuza mifuko ya plastiki tunawachukulia hatua kali za sheria zinazostahili. Kwetu sisi kwa Kariakoo usafi ni kila Jumamosi, lakini Jumamosi ya mwishoni mwa mwezi, kwa maana ni wote tunafanya usafi. Tunachagua baadhi ya maeneo ya kwenda kufanya usafi. Ndio maana leo hii pamoja na ninyi tumeweza kushiriki baadhi ya barabara za Kariakoo. Changamoto tuliyoiona ndio kama nilivyosema kwamba kuna baadhi ya maduka yamefunguliwa ili hali hawajafanya usafi katika maeneo yao. Hivyo tunaendelea kuwasihi na kuwataka kwamba kabla ya kufungua maduka yao waende kufanya usafi katika maeneo yao. Uchafu mkubwa ambao tumeona kwanza ni maboksi, umeona maboksi, alafu uchafu mwingine tumeona mifuko ya plastiki, na kitu kingine ambacho tumeona ni mifereji ile ya maji imezibwa mingi. Kama pale umeona kabisa maji yanatiririka, mifereji imezibwa. Sasa ile mifereji inajaa maji. Sababu ya kujaa maji ni nini? Ni uchafu kuziba katika baadhi ya maeneo.
Ile kampeni ya Lumumba ya sasa ya kupanda miti pamoja na ufanyaji wa usafi, ili zoezi linaendelea endelevu au limeishia tu?
Sio Lumumba tu, kampeni ya kupendezesha jiji la Dar es Salaam linaendelea. Kwa maana ni Lumumba kwenda uwanja wa ndege wa kimataifa, maeneo yote muhimu tunataka kuhakikisha kwamba yanapendeza. Lakini pia mkuu wa mkoa atapata nafasi ya kutueleza kwamba tunahakikisha kwamba maeneo yote yanafungwa taa, hususan maeneo haya ya Kariakoo, soko lile la Mchikichini, soko la Machinga Complex, kuhakikisha yale yote yanafungwa taa, biashara ifanyike usiku na mchana. Niombe nitumie nafasi hii pia kuwasihi maafisa afya wote kuhakikisha wanachukua hatua kali, sio kwa wale wanaotupa taka tu, lakini pia wale ambao wanaacha taka katika maeneo yao. Kuna watu wana maduka wanazalisha taka lakini hana dustbin ambapo angeweza kutumia kuhifadhi taka zake kidogo kidogo. Lakini pia tuwasihi wale wazalishaji wakubwa wa taka nyingi maeneo haya ya Kariakoo kutenganisha taka zao, taka za plastiki, taka za maboksi na taka zingine za vyakula zitenganishwe, ili itakapokwenda dampo iwe rahisi kuzitumia, kwa sababu taka leo hii, zamani taka tulikuwa tunaona kama ni taka, lakini kwa sasa taka ni mali. Sasa tuitumie taka hizi kama mali, na ziko taasisi nyingi ambazo zimejitokeza, wako tayari kwa kutumia taka hizi kwa ajili ya kuzalisha mazao au product nyingine kwa matumizi mengine.